Danieli sura ya 10 mstari wa 10 na 12 inasema, natazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu
Tazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu.
na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana,
Danieli. Sasa hivi hatuweki Danieli, sawa sawa. Mtu upendwaye sana.
yafahamu maneno nikwambiayo,
Fahamu maneno haya Mungu anaongea dakika hii.
ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Ndio. Mungu amenituma kwako sasa.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Ndio.
Mstari wa 12.
Ndio.
Ndipo akaniambia, usiogope,
Mungu akamwambia usiogope.
usiogope Danieli, sitaogopa, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Sema sitaogopa. Siku ulipokuwa ukiomba, ukinyenyekea, Mungu alikusikia.
Yes.
Tuombe.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, achilia neema kwa neno hili. Ninaomba nguvu yako na uwezo wako ukaonekane katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kaa kwenye kiti chako. Ndipo Bwana akaniambia usiogope Danieli, maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako hamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Bible inazungumza juu ya mtu mwenye maombi. Inaongea juu ya mtu aliyekuwa na imani kubwa, juu ya mtu ambaye hakutaka kujichafua chafua. Wakati vita yake ikiwa inaendelea, elewa kwamba katika ulimwengu wa kiroho shetani alikuwa amemweka target kwa muda mrefu. Huyu Danieli katika historia unaonana walikuwa chini ya utawala wa mfalme Nebukadreza, na huyu mtawala alikuwa na mipango yake mingi sio kwa ya kawaida. Lakini Danieli hakuwa peke yake. Danieli alikuwa pamoja na ndugu zake watatu waliotoka kwenye kizazi kimoja. Na Bible inaniambia ya kwamba hao walikuwa ni watoto wa kizazi cha Yuda. Tukiingia katika historia ya Israeli, tunakutana na mtu ambaye Mungu alimpatia neema wakati shetani ameharibu anga lake, kipindi wakipigana na ndugu yake. Ni siku ambapo Mungu alimtokea akiwa nyikani amelala, na akaona hataweza kuendelea popote. Na huyu mtu alikuwa akiitwa Yakobo. Unaona, katika maisha ya kawaida shetani aliharibu anga lake, shetani aliharibu neema yake, akaona kwamba hataweza kufanikiwa. Lakini kumbe alikuwa amekamata haki ya uzaliwa wa kwanza ambayo alitakiwa apatiwe ndugu yake, lakini yeye akawa ameipokea. Kuna watu mlipewa vitu ambavyo hamjastahili, ni kwa sababu Mungu alifungua anga. Kuna watu mmepewa vitu ambavyo havikuwa level yenu, ni kwa sababu Mungu alifungua anga juu yako. Kuna vitu unaweza rithishwa na vikawa si level yako. Unapaswa kutambua mapema ya kwamba wewe unatakiwa uelewe ni kwa neema ya Mungu ulipewa hiyo neema, ni kwa kibali cha Mungu ulipewa hicho kibali. Na unaona huyu Yakobo wakati inafika majira anataka kuteseka na kushida nyingi, alipolala chini Mungu akamtokea, akaonyesha jeshi la malaika. Lakini sipo huko leo, katika uzao wake akazaa wana 12. Manake pamoja na shida zote ambazo alikuwa nazo, bado Mungu alimwambia wewe utakuwa ni Israeli. Na ukiangalia katika maono ya Danieli utaelewa ya kwamba Mungu alikuwa amemketisha kwa viwango vya juu. Yamkini kuna mtu ambaye yupo anaweza kuwa umeketi mahali fulani, umekaa sehemu fulani, na hujajua kwamba mahali pale umewekwa kwa kiwango cha juu. Hujajua kwamba kwenye ile kampuni umewekwa kwa kiwango cha juu. Tatizo lako linabaki ni moja, ya kwamba haukuweza kutambua Kiwango ambacho Mungu aliachia neema kwako. Lakini kwa huyu Yakobo siku hiyo anakutana na Mungu akasema, sitakubali uondoke pasipo kwenda kunibariki. Alijua kwamba anga lake limechafuka. Kuna watu anga zikichafuka unatakiwa ung'ang'anie maombi. Kuna watu anga ikichafuka inatakiwa ung'ang'anie mahali fulani. Yamkini umekuja kwenye hii madhabahu, kuna mahali anga yako ilichafuka, lakini Mungu akikuweka kwenye hii madhabahu anahakikisha hali ya hewa ya kwako inakaa sawa. Lakini ndivyo ilivyokuwa kwa Yakobo wakati amekutana na Mungu. Tena Mungu mwenyewe alikuja kwa umbo la malaika. Yakobo akatambua ya kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Kuna majira fulani tambua uko sehemu sio ya kawaida. Kuna majira jione we sio mtu wa kawaida. Kuna majira jione we ni mtu wa thamani, manake hata mizimu haiwezi kukukamata. Kuna majira jione we uko level nyingine. Tatizo umejidharau na ukaingiza mateso kwako. Ndiko Yakobo akasema, sitaondoka kama hautaweza kunibariki. Ndipo Bible inasema Yakobo akabadilishiwa jina jipya, badala ya kuitwa Yakobo akaitwa Israeli. Yamkini jina la Yakobo lilikuwa linafunga anga, lilikuwa linazuia vitu vingi, lilikuwa linazuia kibali. Kuna majina uko nayo, kuna majina ya biashara uko nayo, kuna majina ya vitu uko navyo vimefunga anga la maisha yako. Kuna majina ya neema umepata yamefunga anga ya biashara yako. Lakini laiti kama ukiomba leo, Mungu ashushe jina lipitalo majina yote, ambalo ni jina la Yesu, libadilishe hatima ya maisha yako, libadilishe vitu vyako, libadilishe hali yako.
Yes. Yes. Amen.
Utakapobadilishiwa hali yako, kuna mahali utapenya ambako wengine hawajapenya. Kuna mahali utatembea mahali ambako hujatembea.
Hallelujah. Yes.
Kumbe lengo la Yakobo kuitwa Israeli, Mungu alikuwa ameona taifa kubwa, alikuwa ameona wana 12 watakao kuja kutokea na kusambaa dunia nzima. Habari njema nilionayo, Mungu ameona vitu vikubwa kwako. Mungu ameona hatima kubwa kwako.
Hallelujah.
Mungu ameona watoto wengi kwako. Tatizo ni kwamba shetani aliona una baraka nyingi, akaamua anze kukumaliza kabla ya wakati, akaamua anze kuvuruga maisha yako. Lakini kumbe kwenye viuno vya Yakobo yeye hakutambua mambo yaliyotokea. Lakini sijaongea Yakobo dakika hii, ninaongea juu ya huyu mtu ambaye Mungu alibadilisha historia yake, Mungu alibadilisha mamlaka yake, akamuita Israeli. Wakati anazaa watoto, elewa kwamba alizaa watoto wengi, lakini hata katika kuoa kwake alifungwa na wingu fulani. Wingu lake likawa limeharibika, mipango yake ikawa imeharibika, akafungiwa wingu. Siku akiwa chumbani analetewa mwanamke hajateseka naye. Wachawi wakifunga anga lako utabebeshwa vitu visivyokuwa vya kwako. Wachawi wakifunga anga lako watakupatia ndoa sio ya kwako. Wachawi wakifunga anga lako watakushikisha vitu sio vya kwako.
Yes.
Lakini ashukuriwe Mungu wa majeshi, akamtia moyo huyu ndugu.
Ndio.
Ikafika majira akaomba afanye kazi nyingine, aende atafute kilichokuwa cha kwake.
Yes. Ndio.
Yamkini leo umepewa kisichokuwa cha kwako.
Ndio.
Habari njema nilionayo ni majira ya kutafuta, ni majira ya kufanya maombi, ni majira ya kujiachilia ili Mungu achilie vipawa vipya, ni majira ya kufanya miujiza ili maisha yako yatendeke upya, ni majira ya kufanya sadaka ili maisha yako ibarikiwe.
Oh yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Akazaa wana 12, lakini unaona katika uzao wake kuna mtoto wa kwanza mpaka wa nne.
Ndio. Ndio.
Mtoto wa nne akazaa anaitwa Yuda. Na huyu Yuda siku wakati Yakobo anagawa baraka alimwambia Yuda, we ni mwana wa simba.
Ndio. Yes.
Yamkini kuna wachawi ambao wamefunga jina lako ya kwamba we ni mwana wa mfalme, lakini wamekufanya we ni mwana wa mateso. Kumbe we ni mwana wa neema, wamekufanya kuwa ni mwana wa shida.
Jesus. Ndio. Ndio.
Kumbe we ni mwana wa baraka, wamekufanya kuwa mwana wa matatizo.
Jesus.
Ninasimama kwenye hii madhabahu nikikataa hiyo mipango kuanzia sahihi, nikikataa hiyo nguvu kuanzia dakika sahihi.
Come on, come on, come on. Amen. Amen.
Manake kwa viuno vya Yuda ndipo wakazaliwa watu wengi, lakini hapa tunaona wakazaliwa mashujaa.
Ndio.
Akazaliwa Danieli, wakazaliwa Shadraka, wakazaliwa Meshaki pamoja na Abednego. Hawa wote ni kizazi cha Yuda. Na wakati mfalme Nebukadneza yuko anaandaa mambo ya ajabu, yuko anaandaa sanamu, yeye elewa ya kwamba alikuwa na target ya kuweka giza ili watu wote wawe na giza. Hata kama kwenye kijiji unakaa, yamkini kuna waganga wa kienyeji, mwenye haki akiwepo hata mmoja, utaweza shinda zile nguvu za giza. Hata wewe ukisimama peke yako utaweza shinda ile mikataba ya kichawi. Utakaposimama we mwenyewe utaweza shinda mikataba ya giza. Niko ninaongea dakika hii, kuna nguvu itatoka kwenye hii madhabahu. Mahali ambako umekata tamaa, mahali ambako umekosa mwelekeo, mahali ambapo umekosa neema, mahali ambapo umekosa nguvu, mahali ambapo umekosa kibali, hivi kuanzia saa hii itatendeka. Maana kuanzia kule nyumbani kwako kuna moto utakaoendelea kuwaka, kuna mikataba itakayovunjika. Yamkini kuna dawa za kipepo, kuna dawa za wakuu wa anga, kuna dawa za wakuu wa giza wameziweka mahali fulani. Ninaachilia radi na moto iende ipasue kwa damu ya Yesu Kristo. Ndipo wakati Nebukadneza anasema watu waabudu sanamu, lakini tambua ya kwamba akina Danieli walikataa, lakini ikafika majira ikabidi Nebukadneza aote ndoto, na ile ndoto akaisahau. Akaita watu wengi wa mahali pale, akawaambia mniambie ndoto. Akaita waganga, akaita wachawi, akaita watu aina mbalimbali ya kwamba wamwambie tafsiri ya ndoto. Cha ajabu Nebukadneza akasahau na ndoto. Habari njema nilionayo, kama walipanga wakuchafulie hewa, watakusahau kwa jina la Yesu. Watakusahau kwa jina la Yesu. Hawataweza kukuona wewe, maana wewe umebeba hatima kubwa, umebeba neema kubwa, umebeba watu wazito kwako. Yamkini sasa umejiona uko chini, lakini usijione uko chini. Wachawi watakusahau. Wapo wengine wanatumwa waje kwenye anga lako, watakapofika kwenye nyumba yako wataisahau nyumba yako, wataenda kwenye nyumba za maadui, watasahau nyumba yako, wataenda kwenye nyumba za watesi wako. Ndivyo Mungu atakavyowachanganya. Inua imani yako, itatendeka. Ndipo Danieli taarifa zikaenda. Wakati taarifa imemfikia, akaenda kuomba ruhusa, akamwambia mfalme, ni kweli umesema ya kwamba umesahau ndoto, lakini mimi hapa nilipo ninaelewa Mungu atakufungulia ndoto yako. Akamwambia mfalme, nipe muda, nipe muda. Kuna mambo mengine usipambane kwa papara. Unahitaji muda wa maombi, unahitaji muda wa kuomba toba, unahitaji muda wa kuomba rehema, unahitaji muda wa kujitoa sawa sawa, unahitaji muda wa kufunga na kuomba. Ukweli ni kwamba unataka mambo makubwa yatokee, lakini umekosa muda na Mungu. Kwa Mungu hujaja kupoteza muda. Hapa umekuja kuokota kilichokupotezea.